Wiki hii katika Maisha na Afya tunachunguza faida na athari za Medical Mission ukanda wa Africa. Kila mwaka maelfu ya madaktari wa kujitolea, wauguzi na wataalamu wengine wa matibabu husafiri kwenda sehemu mbali mbali ulimwenguni kufanya misheni za matibabu au medical mission zinazobadilisha maisha kwa watu walio na uwezo mdogo au wasio na uwezo wa kupata matibabu ya msingi na ya hali ya juu. Medical volunteerism ilianza barani Africa katika karne ya 19 kama misheni ya kidini. Hii leo basi hospitali zinazoongozwa na madhehebu ya dini pamoja na programu za huduma za afya zinachangia angalau asilimia 25 ya huduma zinazopatikana katika nchi nyingi za Africa, ni kulingana na AMA Journal of Ethics. Misheni za matibabu zimepanuka sana na kuhusisha makundi ya watu binafsi kutoka asili tofauti za kidini, kijamii pamoja na kiuchumi. Tuelekee basi nchini Senegal ambapo meli kubwa ya hisani duniani iliyofungwa vifaa vya hospitali ya Africa Mercy ipo katika bandari ya Dakar ikitoa huduma ya bure ya upasuaji kwa watoto ambao hawawezi kupata huduma za afya za kiwango kinachohitajika salama, nafuu na kwa wakati unaofaa. Mwandishi wa VOA Khalil Gueye anaripoti kutoka Dakar na Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Katika nchi nyingi za Africa, mifumo ya afya inadorora kutokana na ufadhili mdogo kwa huduma za umma, na Afrika Magharibi inashuhudia hali hiyo. Hapa hospitali na vituo vya afya mara nyingi huitwa sehemu za mtu kwenda kufa. Kutokana na hali hiyo, nini kitakachofuata kwa ajili ya baadaye kwa vijana Muhammad na Marie Madeleine ambao wanataabika na maradhi ya aina tofauti? Muhammad anataabika na maxillofacial. Baba yake anasema tatizo hilo lilianza kwa ukuaji mdogo sana kwenye kichwa chake. Muhammad alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye uso katika hospitali mojawapo kwenye eneo, lakini upasuaji huo haukufanyika vyema. Uvimbe ulirudi na ulikuwa unakuwa tena. Baba na mtoto wake wa kiume wamekosa matumaini juu ya ugonjwa huu. Naye Marie Madeleine mwenye umri wa miaka 13 ana tatizo la mifupa. Alipokuwa shule, baadhi ya wanafunzi walimkebehi. Bibi yake anasema tukio hilo lilimpa uchungu, lakini mjukuu wake aliendelea na shule. Marie Madeleine na Muhammad walikuwa hawana chaguo jingine lakini kuikubali imani ya watu wengi wa jumuiya ambao wanafikiri hali walizonazo watoto hao zimesababishwa na imani na kushirikiana na uchawi. Ni matumaini yao pekee ndiyo yaliyowaweka hai. Wanaishi kwa huzuni na ulemavu walionao katika jamii, mili yao ikiwa na alama za milele, na mara nyingi watu wanawadhihaki na kuwacheka. Ni vijana katika karne hii ya 21, ni matumaini yao pekee ndiyo yanawapa uhai. Marie Madeleine anachunguza eneo kwa mbali na kisiwa cha Gorée ambacho wakati wa enzi za utumwa meli za magharibi zilikuwa zikiondoka na watumwa katika mazingira ambayo siyo rafiki, lakini meli anayoiona inavuka kisiwa na kushusha watu kwenda bandari ya Dakar ni meli ya Africa Mercy, meli kubwa sana inayotoa huduma za hospitali. Matumaini yao kwenye meli ya Africa Mercy inayoelekea ufukweni mwa Senegal na kuleta furaha ya upatikanaji dawa za bure katika karne ya 21 kwa Marie Madeleine na Muhammad pamoja na maelfu ya watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya yanayofanana na wao.
We are working on the problem of access to safe, affordable, and timely surgery.
Tunafanya kazi. Upasuaji ni sehemu muhimu ya mfumo wao wa afya.
And so we work on that.
Global Mercy ina urefu wa mita 175 na decks 12. Ina uwezo wa kubeba wafanyakazi 641. Ni meli mpya ambayo ni hospitali kubwa sana itakayoruhusu matibabu kwa wagonjwa wengi zaidi kuliko itakavyokuwa kwenye meli ya Africa Mercy.
It is built with training of local healthcare providers in mind.
Imejengwa kwa ajili ya kuwapa mafunzo watoa huduma za afya kwenye maeneo kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo.
So the spaces here are much larger to accommodate that observership and that mentorship and that training component.
Wake ambao wamefukuzwa na waume zao au watoto walemavu walikuwa wanachekwa mashuleni, wanarudi kwenye jamii wakiwa na mabadiliko makubwa ya kiafya yaliyojaa matumaini, wenye furaha na tabasamu mpya katika jamii wanayoishi. Kenneth Bwire, VOA, Washington DC.
Na sasa basi ninamwalika Dr. John Fiddler, ni mwanzilishi mwenza na afisa mkuu mtendaji wa misheni ya afya barani Africa. Anaelezea kuhusu athari za misheni za matibabu na kwamba hospitali zina mahitaji tofauti ikijumuisha msaada wa miundombinu ya kimsingi.
We're not talking about short-term medical mission trips. We're talking about long-term partnerships with mission hospitals that have usually been in their areas for 50, 75, or even 100 years.
Hatuzungumzii kuhusu safari za muda mfupi za operesheni za matibabu. Tunazungumzia kuhusu ushirikiano wa muda mrefu na hospitali za misheni ambazo kawaida zimekuwa katika maeneo yao kwa miaka 50, 75 au hata miaka 100.
What's happened over time is that a lot of these hospitals don't have the same connections with their founding agencies.
Kilichotokea baada ya muda ni kwamba hospitali nyingi hazina uhusiano sawa na mashirika yao waanzilishi.
So they don't always have the same access to resources that they once did. So we actually come alongside the managers of the hospital to listen to what they need.
Kwa hivyo basi hawana ufikaji sawa wa rasilimali kila wakati kama walivyokuwa wakipata hapo awali.
Different hospitals have different needs. Some might need help with basic infrastructure.
Kwa hivyo tunakuja pamoja na wasimamizi wa hospitali kusikiliza kile wanachokihitaji.
Like right now at a few hospitals, we're helping with water. We're sponsoring a number of pediatric surgery residents, and we helped start a cardiothoracic surgery training program in Kenya.
Hospitali tofauti zina mahitaji tofauti. Wengine wanaweza kuhitaji msaada wa miundombinu ya misingi. Kama hivi sasa katika hospitali chache tunawasaidia maji.
So it really spans the gamut from pretty fundamental need to much more advanced training and service delivery.
Tunafadhili idadi kadhaa madaktari wa watoto kwa ajili ya upasuaji na tuliwasaidia kuanzisha programu ya mafunzo ya upasuaji moyo nchini Kenya.
When we talk about the medical situation in Africa, often you can hear a lot of despair, and there is a lot of frustration because there's so much need that's going unmet.
Tunahusisha kanda kutokana na mahitaji yake ya kimsingi hadi mafunzo ya hali ya juu pamoja na utoaji wa huduma.
But I think we do have to really pay attention to the successes.
Na kuna kufadhaika sana kwa sababu kuna mahitaji mengi ambayo hayatazamwi.
For example, under 5 mortality rates have dropped in the last 25 years, same with maternal mortality rates.
Lakini nadhani tunapaswa kuzingatia sana mafanikio. Kwa mfano, viwango vya afya vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vimepungua katika kipindi cha miaka 25 iliyopita, sawa na viwango vya vifo vinavyotokana na uzazi, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
There's still a lot of work to do. I first came to East Africa, to Kenya 20 years ago, and the HIV epidemic was way out of control at that time. There was very little to offer patients. And the situation is way different today.
Kwa mara ya kwanza nilikuja Afrika Mashariki, nchini Kenya, miaka 20 iliyopita, na janga la HIV lilikuwa halijadhibitiwa wakati huo.
There are so many patients who are living full and healthy lives, and our organization trained a lot of HIV clinical care providers.
Kulikuwa na huduma chache sana ya kuwapatia wagonjwa, na hali hiyo ni tofauti sana na hivi leo.
Graduates of our program are out across the country right now, seeing patients, often leading treatment programs themselves.
Kuna wagonjwa wengi ambao wanaishi maisha kamili na yenye afya njema, na taasisi yetu iliwapatia mafunzo watoa huduma wengi kwenye kliniki za HIV.
If you're willing to stick it out over the long term, you can really see some amazing impact. There's always this balance between meeting immediate human need and also building for the long term.
Wahitimu wa programu zetu wako nchi nzima hivi sasa wakiwaona wagonjwa, mara nyingi wanaongoza wenyewe programu za matibabu.
For our organization, we're really more tilted toward the long term, building those systems over the long term.
Kama uko tayari kufuatana nao kwa muda mrefu, unaweza kuona matokeo ya kuvutia.
And I was part of starting an intensive care unit in Kenya more than 15 years ago.
Daima kuna usawa huu kati ya kukidhi mahitaji ya haraka ya binadamu na pia kujenga kwa muda mrefu.
And during the COVID pandemic, that those skills that healthcare workers had gained at that hospital helped to save many lives using intensive care.
Kwa taasisi yetu, kwa kweli tunazingatia zaidi suluhisho la muda mrefu na kuunda mifumo ambayo itadumu. Nilikuwa sehemu ya kuanzisha kitengo cha wagonjwa mahututi nchini Kenya zaidi ya miaka 15 iliyopita, na wakati wa janga la COVID, ujuzi huo ambao wahuduma afya walipata katika hospitali hiyo ulisaidia kuokoa maisha ya watu wengi, kama kutumia huduma ya wagonjwa mahututi.
We have made 10-year commitments to a number of hospitals to provide them with resources over that period of time. The word sustainability is obviously a big buzzword, and it's an important term and concept, but I'm an American, and I know that the American medical system is heavily dependent.
Tumeweka malengo ya miaka 10 kwa hospitali kadhaa ili kuzipatia rasilimali katika kipindi hicho.
Shirika lisilo la kiserikali Doctors Without Borders limetuma timu ya wataalam katika kijiji kilichopo kusini mashariki mwa Niger kwenye mkoa wa Damagaram, ambapo angalau kesi 30 za watoto wenye utapiamlo zinarekodiwa kila siku. Timu hiyo basi pia inawatibu watu wenye malaria pamoja na kusambaza vyandarua kwa wakazi wa kijiji cha Magaria. Ripoti hii ya Yusuf Abdullaya, mwandishi wa VOA huko Niger, inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Katika mji huu wa Magaria ulio umbali wa kilomita 90 kutoka mji wa Damagaram nchini Niger, wafanyakazi wa hospitali wanarekodi ongezeko la idadi ya watoto wanaolazwa. Wahudumu wa afya hapa wanasema watoto wengi wanaolazwa katika hospitali hii wana tatizo la utapiamlo uliokithiri, huku takriban watoto 30 wanalazwa hospitali kila siku. Safara U amemshikilia mtoto wake wakati anaingia hospitalini hapo kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Anasema mtoto huyo amekuwa akisumbuliwa na homa pamoja na kikohozi kwa siku kadhaa. Baada ya kumuona daktari wa kwanza ambaye alimpima mtoto wake, anasema alipewa maelekezo ya kwenda kumwona daktari wa pili na kisha akaambiwa amwone daktari wa tatu. Madaktari hatimaye walimgundua mwanawe kuwa ana utapia mlo mbaya na wanasema anahitaji huduma ya haraka ya afya.
Mwanangu anatapika na anaharisha na pia anataabika na vidonda mdomoni.
Madaktari walisema ana utapiamlo na wametulaza hapa.
Katika hospitali nyingine ya Tinkim, kijiji ambacho kiko kilomita 15 kutoka mji wa Magaria, wanawake wa hapa wameleta watoto wao wenye magonjwa mbalimbali. Mamlaka ya hospitali inasema hupokea angalau watoto 200 kila siku wanaougua magonjwa tofauti ambayo yanahusiana na mwanzo wa msimu wa mvua.
Magonjwa ya kawaida tunayoona hapa ni pamoja na kuharisha, kutapika, malaria, mafua makali na ya wastani pamoja na utapiamlo.
Madaktari wasio na mpaka au Doctors Without Borders hivi sasa wapo katika eneo kuwatibu watoto wenye utapia mlo pamoja na malaria. Pia wanagawa vyandarua vilivyonyunyuziwa dawa kwa watu kama sehemu ya juhudi za kupambana na janga la malaria.
Mkakati mpya tunaokuja nao hivi sasa ni kujiweka karibu na jamii hizi na kuchukua mzigo wa kutibu maradhi haya kwa watu na kujikita zaidi vijijini. Tunafanya hivi ili kupunguza msongamano katika hospitali kuu ya Magaria.
Madaktari wasio na mipaka wanasema idadi ya watoto wanaougua malaria na utapia mlo huenda ikaongezeka katika kipindi cha mwezi ujao kwenye eneo hilo, wakati ambapo mvua nyingi zinanyesha. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kwa baadhi ya watu, wazo la kula wadudu kwa mfano mende, kiwavi au jongoo linaogopesha kiasi na pengine halipendezi kutokana na utamaduni wa walio wengi. Lakini wataalam wanasema wadudu hawa wanaweza kuwa chanzo muhimu cha lishe na namna ya kuwatunza ni katika mazingira rafiki sana. Wendy Visela ni mhandisi wa masuala ya kemikali kutoka Afrika Kusini. Amegundua njia ya kuwageuza viwavi weusi na wa kijani ambao wamebeba virutubisho kama vile protein na iron na kuwasaga kuwa unga ambao unaweza kutumika katika vyakula mbalimbali.
Nimeonja tu baadhi ya chokoleti ya minyoo ya mopane. Kwa kweli ni nzuri sana. Chokoleti ni ya kuongeza nguvu mwilini, ina ladha halisi ya chokoleti, ilikuwa nzuri na ina vipande vichache vya protini.
It's quite an interesting reaction because
Ni itikio la kuvutia kwa sababu ingawa unapata chokoleti aina ya mopane nchini Afrika Kusini pamoja na nchi nyingine jirani za Afrika, watu wengi hawavutiwi na mopane mpaka uwe umekulia katika eneo mahala ambapo kuna miti ya mopane. Kwa hiyo inafurahisha sana kuwa katika nafasi ambapo tunaingiliana na watumiaji na wateja, kwa sababu ndio wamezisikia, lakini baadhi yao hawajawahi kuiona ikiwa hai wala hawajui ladha yake iko vipi. Wasifu wao wa lishe ni wa kushangaza sana kwa sababu wana asilimia 60 ya protini. Protini ni kitu ambacho tunakihitaji kila siku kwenye miili yetu kulingana na aina tofauti ya vyakula tunavyokula. Kwa hivyo basi ni moja ya faida kubwa kwamba ni chanzo asili cha protini, inakuwa chanzo mbadala cha protini.
Ilikuwa ya kushangaza.
Tunapenda onyesho la Hostex. Inashangaza, kila kitu ni kipya sana. Kuna bidhaa mpya. Nani alijua unaweza kutengeneza unga wa minyoo wa Mopane?
Ni majibu ya kuvutia sana, hasa wale wanaosema unajua nini, wanatisha kidogo kwetu, lakini tuko tayari kujaribu. Kwa hivyo baadhi ya mwitikio unaopata ni kutokana na hofu, watu wana hofu, na jambo zuri ni kwamba huwa tunachukua video pale watu wanapoonja na kisha wanasisimka, na mara wanapoonja ni kama vile wanataka kusema oh, ni tamu sana, na wanaendelea kuonja na inabidi tuwazuie.
Ilikuwa ya kufurahisha, ni nzuri, ni juhudi nzuri ya ujasiriamali.
Na chokoleti yenyewe ni nzuri sana.
Usikose kutazama Maisha na Afya wiki hii ambapo ninaangazia suala zima la Medical Mission, athari na faida zake barani Afrika. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili kutoka Washington DC.